Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Kwa mkoa wa Kagera kuanzia jana ambayo ilikuwa tarehe 9 majira ya saa 10:30 asubuhi ilianza kunyesha mvua ambayo imenyesha hadi mpaka majira ya saa 2 asubuhi. Ile mvua kwa kweli ilileta maji yalikuwa mengi sana, ambao kwanza imesababisha mito kujaa sana, na sasa hivi ziwa Victoria limejaa na nyumba zote ambazo ziko mwambao wa ziwa zote zimezingirwa na maji. Watu ambao wanaishi mwambao wa mito, kwa mfano mto Kanoni na mito vingine, nyumba zote zimezingirwa na maji. Na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mpaka sasa hivi tunaendelea na kufanya maokozi. Tumeshaokoa watu ambao walikuwa wameshindikana kutoka kwenye nyumba zao, lakini bado maji ni mengi mno na ziwa limejaa na maji yanayotoka kwenye mito hayawezi kuingia ziwani. Zaidi maji yanaenda kwenye makazi ya watu. Cha msingi labda kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawaasa wakazi wote ambao wanaishi maeneo mwambao wa ziwa na kando kando ya mito, kwa mfano mto Kanoni na mito mingine na maeneo ambayo yako swamp ambao maji mengi yanajaa, tunashauri watoke waende maeneo ambayo ni salama. Maana yake sasa hivi mvua kwa kweli kila siku mvua zinanyesha, mvua ni kubwa na maji yanazidi kuongezeka. Maji ni mengi mno ambao ni hatari sana kwa maisha yao. Na sasa hivi hasara na idadi ya nyumba ambazo zimeathirika bado haijapatikana, maana yake bado maji yanazidi kuzingira nyumba kila siku na watu wengi wamepoteza mali zao. Na mpaka sasa hivi tumeripotiwa kifo kimoja tu cha jana, ambao msichana dada ambaye alitumwa kuchota maji akateleza akasombwa na maji na ikatokea umauti wake. Lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote ile ya vifo, yani kwa watu kupoteza maisha kutokana na haya mafuriko. Huyo aliyofariki alikuwa na umri miaka 19, ni wa wilaya ya Bukoba mjini, ambao tayari mwili tuliupeleka hospitalini kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi. Kwa kweli sasa hivi kwenye mazingira ya Bukoba hali sio shwari kwa watu ambao wanaishi kando kando ya ziwa na wale ambao wanaishi kando kando ya mito na wale ambao wapo kwenye swamp. Kwa kweli hali sio salama. Hata sasa hivi ukiangalia ziwa kwa kweli limejaa. Ukianzia Nyamkazi huku kote, ukipita maeneo ya airport, ukija huku Jimkana, ukija paka kwenye mto Kanoni, maji yamejaa. Kwa kweli hali sio salama. Watu wazingatie ushauri ambao tunatoa, watu wahame sasa hivi waende kwenye maeneo ambayo ni salama kwa maisha yao.
Naitwa Elisha Elia, napatikana Kashai. Hali ya leo tumeamka asubuhi, tumekuta hali ni kama hivi. Kila sehemu barabara zimejaa, mitaa kama mitaa ya Kashenye pale. Watu nasikia wengine walikuwa juu ya dari mpaka sasa hivi walikuwa wako wanajaribu kuwaokoa zimamoto, wanajaribu kuwatoa na kuwaleta maeneo ambayo ni salama. Na barabara ya kuelekea hivi kama custom, naona hali ni mbaya mpaka polisi wameziba barabara, maana kumejaa kabisa daraja zima. Kwa hiyo hali ndo kama hivi. Na nasikia mvua imenyesha, imeanza kunyesha saa 8 usiku, japo haikuwa nyingi, lakini kutokana na ile ilikuwa imenyesha jana ndo maana imesababisha hii hali ya maji yawe mengi namna hii, kwa sababu ardhi tayari ilikuwa imeshajaa maji.
Habari za kazi, mimi naitwa Yusuf Omari Mbagwa, niko kwenye maeneo yangu ya kata ya Miembeni, lakini hali ni mbaya, hali ya maji, hali ya mafuriko. Ukiangalia sehemu za Linazi sehemu mbaya, sehemu ukiangalia mahali hapa tulipo Bukoba Club sehemu mbaya, ukienda Msira sehemu mbaya, ukienda Mchigusha sehemu mbaya, mpaka nyumba zimejaa zote kabisa. Kwa hiyo leo ni hali ya adha kubwa sana kutokana na mvua ya leo.